KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, karibu kwenye dondoo za michezo katika suala zima la usajili, na leo tumekuja hapa kumtembelea shabiki kindakindaki wa Yanga ili aweze kuzungumza machache jinsi ambavyo anajisikia ama jinsi ambavyo anaona usajili unavyoendelea katika klabu ya Young Africans. Tuko hapa na Baraka Yanga ambaye tutazungumza naye machache. Bwana Baraka, mambo vipi?
Mambo poa, mambo fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Mambo ni shwari na mambo yanajieleza. Unajua sura ambayo mambo yake yako shwari inajieleza pia kwa sababu wanayanga tuna furaha sasa hivi.
Naona meno yote nje.
Lazima meno yawe nje kwa sababu Young Africans inatupa furaha hasa katika kipindi hichi cha usajili, lakini tangu hapo pia imetupa furaha katika kipindi kizima cha msimu 2024-25. Tumekuwa na msimu bora sana na msimu mzuri sana ambao ulikuwa na mapambano mengi of course, lakini tumefanikiwa kushinda mapambano hayo na hatimaye tukaibuka mabingwa wa makombe yote matano kama unavyoona kwenye t-shirt yangu. Hii ni jambo kubwa, ni jambo zuri na ni jambo ambalo sisi wanayanga tunajivunia nalo. Hivyo katika kipindi hiki cha usajili ambacho kimeanza rasmi dirisha lilipofunguliwa, kwanza rais wetu Engineer Hersi alituaminisha kitu au alituambia jambo kwamba katika kipindi hiki cha usajili ataenda kufanya usajili mkubwa na usajili tishio zaidi kuliko sajili zote ambazo amewahi kufanya yeye.
Na tumeona wachezaji wengi ambao wametambulishwa, lakini tuzungumzie former captain kama ambavyo alikuwa amesema yeye, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ametambulishwa hapo siku ya jana. Kwako wewe unaona ni usajili wa namna gani kwenye klabu yako?
Ni usajili mkubwa, ni usajili mzuri kwa sababu hakuna mtu ambaye amfahamu Zimbwe Junior kama wewe ni Mtanzania, mwanamichezo au wewe ni mtu wa East Africa au Afrika kwa ujumla, wote wanatambua mchango mkubwa na uwezo mkubwa wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior aka Tshabalala. Hivyo ni usajili ambao umejidhihirisha kwamba ndio usajili mkubwa kwa sababu katika sajili zote zilizotangazwa usajili wake ndio umeonekana kwenda zaidi viral na umeonekana umefuatiliwa na watu wengi kuliko sajili zote, sio kwa upande wa Yanga tu, hata kwa upande wa watani zangu wa jadi, lakini pia Azam na timu nyingine zote. Usajili wa Zimbwe ndio umekuwa usajili ambao umetikisa na umekuwa umefuatiliwa zaidi kuliko sajili zote.
Kwa maana hiyo unamaanisha kati ya wachezaji ambao wametambulishwa ndani ya Yanga msimu huu katika dirisha hili la usajili, usajili wa Mohamed Hussein ndio usajili bora zaidi kuliko sajili zote.
Inabidi uelewe kuna tofauti ya sajili bora na sajili iliyotikisa. Sawa? Sajili walizozifanya Young Africans zote ni sajili bora kwa sababu Young Africans kabla ya kufanya usajili huwa wanafanya scouting na wanaridhishwa kwanza na mchezaji siku nyingi kabla hata ya kufanya usajili. Kwa hiyo unapoona mpaka wanafikia hatua ya kufanya usajili, maana yake wameridhishwa na kiwango na uwezo wa usajili huo.
Kwa hiyo kwa mujibu wako ni kwamba Mohamed Hussein ni usajili uliotikisa na sio bora.
Yaani kitu ambacho wewe unashindwa kuelewa dada yangu, unaweza ukawa na usajili bora lakini pia ukawa usajili uliotikisa. Unaweza ukawa ni usajili bora na usiotikisa, lakini pia unaweza kuwa usajili uliotikisa na usiwe bora. Mohamed Hussein usajili wake ni usajili uliotikisa na ni sajili bora. Uliotikisa kwa maana ipi? Uliotikisa kwa sababu tunajua dunia sasa hivi ni mitandao ya kijamii, dunia sasa hivi ipo kiganjani. Tunaona ndio usajili ambao umefuatiliwa kuliko sajili zote na hata namba zinaongea. Tumeona tizi ya usajili wa Mohamed Hussein imefuatiliwa zaidi ndani ya siku masaa manne imepata takriban likes 60,000 ndani ya masaa manne. Tunaona usajili wao bora ambao umetikisa ni usajili ambao umefanywa wa Jonathan Sowah ambao zaidi ya siku nne una likes 5,000, si 50,000. Maana yake ni kwamba umezidiwa na usajili wa siku wa masaa manne. Kwa maana kwa usajili uliotikisa, hapo ndo ulipoonesha kwamba usajili wa Tshabalala umetikisa. Lakini ukija kwa usajili bora, kwa nini usajili wa Tshabalala ni bora?
Tshabalala kwanza ni captain, alikuwa ni captain wa Simba Sports Club, lakini pia alikuwa ni captain wa timu ya taifa na bado ni captain wa timu ya taifa. Lakini Tshabalala ni mchezaji ambaye amecheza kwa consistency, yani ana na ya miaka 10 mfululizo, yani 10 consecutive years akiwa na performance nzuri na performance bora. Ni mchezaji ambaye alikuwa tegemezi hasa kwa upande wa Simba au wekundu wa Msimbazi watani zangu, lakini pia mchezaji tegemezi hasa kwenye timu yetu ya taifa, na tunashuhudia hata mechi jana ameweza kutupatia ushindi timu yetu ya taifa kwa kuscore goli la pili. Kwa ukizungumzia usajili bora, huo ndio ubora wa Tshabalala. Ni fullback ya mpira, ni fullback ambayo ni ya kisasa, inapanda, inashuka, anakaba, anaingia ndani, ana overlap, ana sifa zote kama za fullback wa kisasa. Kwa hiyo hiyo ndio inamfanya kuwa usajili bora.
Watu wengi wanajaribu kusema kwamba wachezaji wengi ambao wanatokea klabu ya Simba kwenda Yanga mara nyingi wanakuwa hawafanyi vizuri, wakitaja mfano Bernard Morrison alivyotokea Simba kwenda Yanga, usajili wa Chama, usajili wa Jonas Mkude. Hii inatoa tafsiri gani kwa usajili huu ambao mmefanya sasa hivi wa Mohamed Hussein?
Kwanza mimi naomba nikutengue kauli yako. Sajili hizo ulizozitaja si kwa upande wetu zimefanya vizuri, tukianzia na usajili ambao umesema Bernard Morrison. Bernard Morrison amecheza kwa mafanikio sana ndani ya kikosi cha Young Africans na amekuwa mchezaji gumzo sana akiwa na Young Africans. Tumeshuhudia Bernard Morrison aliwafunga Simba Sports Club, aliwanyanyaza Simba Sports Club, unasemaje haujatiki? Haya, lakini pia tunashuhudia usajili wa Mkude, Jonathan Mkude, mchezaji mwandamizi, mchezaji mkongwe, legend kabisa wa midfield Tanzania, amekuwa na kiwango bora. Young Africans bila Jonathan Mkude katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns kulingekuwa kuna nini? Lakini kupitia yeye kuwepo uwanjani kama mbadala wa Khalid Aucho, aliweza kulikamata dimba na kuwashika vizuri Mamelodi Sundowns safu ya midfield, na hiyo inaonesha ukubwa na uwezo wa Jonathan Mkude. Lakini pia tumeshuhudia katika mechi zote ambazo Mkude amepata nafasi ya kuanza amekuwa na kiwango kizuri. Tukija katika usajili wa Clatous Chota Chama, ni mchezaji mzuri ambaye amekuja ndani ya Young Africans, ameshiriki katika makombe matano ya msimu huu. Amevaa medali tano za msimu huu.
Lakini hatujamuona uwanjani kwa kiwango kile ambacho tulikuwa tumemzoea Chama yule wa Simba.
Ngoja nikwambie, unapo timu zinatofautiana. Chama kati anatoka Simba alikuwa kama mchezaji tegemezi, lakini Yanga amekuwa kama mchezaji mwandamizi. Yaani kwamba kuna wachezaji wengi sana Yanga tumtegemee mchezaji mmoja. Yanga tuna wachezaji wengi wenye uwezo na wenye quality ya kwake yeye Chama au zaidi yake. Ndio maana unakuta amekuja kujoin na wenzake wakajikuta wanagawana vipindi, wanagawana nafasi na wanagawana muda wa kuhit. Lakini kwa upande wa Simba ilikuwa ni timu ambayo karibu inamzunguka yeye, ndio maana mechi zote alikuwa anaanza na yeye ndo alikuwa tegemezi, kwa hiyo ni lazima umuone.
Lakini alikuwa na perform kwenye ile tunasema performance ya hali ya juu.
Wewe umeshuhudia mechi ambazo Chama amecheza. Chama hajaperform. Chama amemaliza na magoli kama sio 6 matano ndani ya Young Africans, Ametoa assist.
Namba zake zilikuwaje wakati akiwa Simba?
Umenielewa lakini nilichokuuliza. Chama wakati yuko Simba alikuwa anapata gameplay kubwa sana kwa sababu ndo alikuwa mchezaji tegemezi, lakini kwa upande wa Young Africans alikuwa kuna wachezaji wengi. Yanga huwa haimtegemei mchezaji mmoja, kwa hiyo unakuta wanapishana. Chama anaweza kaa mechi mbili hajacheza, akacheza mechi nyingine inayofuata, wanapishana. Kwa hiyo huwezi kumuona mchezaji muda wote, na ndio maana nyinyi mkaona kama hajafanya vizuri, lakini sisi kwa upande wetu siku ambazo amepata nafasi Chama amefanya vizuri.
Lakini Baraka, mpira ni mchezo wa wazi. Kama Chama alikuwa na kiwango kile ndani ya Simba na alikuwa regular starter, why kwa kiwango kile kile asingekuwa anaanza akiwa Yanga?
Narudi kukueleza ya kwamba Simba alikuwa ni tegemezi. Simba nzima alikuwa hakuna mchezaji kama Chama. Chama amekuja Yanga, kuna wachezaji zaidi yake wengi ambao hebu ashumu kuna Stephane Aziz Ki ndani.
Maana yake ni unamaanisha kwamba walikuwepo bora zaidi yake.
Ni kweli, lakini hiyo haimfanyi yeye kwamba ameshindwa kuperform.
Si ni kwamba maana yake tafsiri yake ni kwamba ni
Ngoja nikuulize swali. Pacome sawa na Mudathir Yahya, nani bora?
wewe uniambie nani bora?
Pacome na Mudathir Yahya nani bora? Pacome ni bora, ni mchezaji mkubwa na talent kubwa na uwezo mkubwa sana, lakini je, Mudathir ya perform? Ni mchezaji ambaye anaisaidia Young Africans, ni mchezaji muhimu na muhimili kwenye Young Africans. Maana yake nini? Unaweza ukawa mchezaji bora, Sijui umeelewa? Lakini kuhusu kuwika, kuhusu wewe kutamba, kuhusu yana wewe kuwa gumzo, inategemea umezungukwa na kina nani. Si umeelewa? Leo hii tunaishuhudia pale, labda tutoe mfano labda timu za nje. Tunakuja Kylian Mbappe anaenda Real Madrid, anakuta kina Vinicius wapo moto. Anakuta kina Jude Bellingham wako moto. Mbappe ni mchezaji mbaya? Je, Mbappe amefeli? Hapana, unawakuta wakina nani? Na yeye kama yeye personally amefanyaje? Chama personally kwa Young Africans kwa muda aliopata, kwa game play au game time ambayo ameipata, ameonesha uwezo wake na amedhihirisha kwamba mimi ni Clatous Chota Chama, ila huku hajawa tegemezi kwa upande wa Young Africans kama ilivyokuwa kwa Simba, na ndio maana nyinyi hamkumuona kila siku. Sasa Watanzania wengi wanaamini kwamba ili mchezaji uwe bora, sawa, lazima wewe uonekane na uperform karibu kila mechi kila siku. Hapana, inategemea upo na wachezaji gani, kama mmekutana bora wote kwenye kikosi.
Why hajaongezewa mkataba?
Why?
Kama ni bora, why hajaongezewa mkataba?
Kama ni bora, why hajaongezewa mkataba? Young Africans tayari tuna wachezaji wengi. Nakumbuka Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye umri wake umesha kwenda. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi inataka kujenga timu au inajenga timu ambayo ina vijana wengi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kwa mchango wa Clatous Chota Chama ambao umeutoa ndani ya Young Africans, sisi tumeridhika nao na tumeona kabisa kwa hapa alipofikia na kulingana na Chama muda unavyokwenda, umri unavyosogea, hii itoshe kusema basi. Lakini sio kwamba hajacheza vizuri ndani ya Young Africans. Ameondoka Khalid Aucho, kuna mchezaji ambaye anapendwa na wana Yanga kama Khalid Aucho.
Na hapa tulikuwa tunazungumzia wanaotoka Simba kwenda Yanga, jinsi ambavyo wanaviongeza viwango vyao.
Mimi nimekuuliza kwamba yani wewe umeniambia mbona hamjamuongezea mkataba, nimekupa mfano.
Si Chama
Na Aucho mbona hatujamuongezea mkataba?
hajatoka Simba.
Kwa hiyo kisa kutoka Simba.
Pointi yetu tulikuwa tunazungumzia ni wachezaji ambao wanatokea Simba kwenda Yanga. Nikakuuliza kwamba watu wanajaribu kufikiria kwamba wakitoka Simba kwenda Yanga wanakuwa hawana performance, mwendelezo wa kuperform kama ambavyo wana kwenye klabu ambayo wametokea. Ndio tukaja kwenye huu mjadala wa Chama.
Hilo sio kweli kwa sababu linadhihirishwa kwa kinachotokea uwanjani na timu ambayo anaifikia unaiona. Leo hii Zimbwe Junior anakuja Young Africans. Pale anamkuta Israel Patrick Mwenda, anamkuta Kibwana Shomari, hizo zote ni fullback. Anamkuta Yao Kouassi Attohoula, anamkuta Boka Shedraki. Lakini alipotoka kule Simba kulikuwa na fullback gani?
Uona yeye mwenyewe ategemee kwamba kule anaweza kuwa ana
Huku kuna competition, ndio maana yake. Yani Yanga wachezaji bora ni wengi, wachezaji wazuri ni wengi.
kwa kiwango kile kile ambacho anacho, ategemee kuwa kuna siku hata, yani kuna mechi kadha wa kadha atakuwa hana.
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu na kocha wetu kwamba yeye anataka kucheza kwenye mifumo gani na mchezaji yupi anapaswa kwenda naye, lakini pia inategemea na uwezo wake ambao atauonesha mazoezini. Tayari tunaamini wote Tshabalala ni fullback ya mpira, ni mchezaji mzuri, ni mwandamizi kwelikweli, lakini kuna kile ambacho kinaenda kuonekana kwenye kiwanja cha mazoezi, sijui umeelewa, na pia kuna maoni na mapendekezo ya kocha wetu, sijui umeelewa. Kwa hiyo anaweza kuwa mchezaji mzuri na tumemsajili kama mchezaji mzuri na tuna uhakika atafanya vizuri na Young Africans, lakini akumbuke na ajue Young Africans competition ni kubwa tofauti na alipokuwa yeye.
Sawa, tumemzungumzia Mohamed Hussein, lakini vipi usajili zingine hizi ambazo wamefanya Young Africans?
Sajili za Young Africans kwa msimu huu kama alivyokuwa amesema engineer ni sajili bora hazijawahi kutokea, ni kweli, kwa sababu tumemchukua Musa Balla Conte, ni midfield ambayo hata wao walimuhitaji, ila kutokana na kisu chetu kuwa kikali tumeweza kula nyama. Lakini pia tumeona midfield nyingine Lassine Kouma ni midfield ya mpira namba 8, fundi kweli kweli, anajua kusambaza mpira na ana uwezo wa kucheza kama namba 10 pia. Ni kijana mdogo, mchezaji ambaye anahitaji kuonesha makubwa, anahitaji kuaminisha Afrika na Tanzania kwamba yeye amekuja hapa kufanya kazi. Lakini pia tunashuhudia Andy Boyle ni striker ambaye ametoka huko na zaidi ya magoli 18 kwenye msimu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja kukutana na challenge mpya, kuface challenge mpya ndani ya ligi yetu ya Tanzania bara, na akiamini kwamba chini ya Young Africans atafanya vizuri, na sisi tunaamini anaweza kufanya vizuri kwa sababu kama aliweza kufanya vizuri huko, kwa nini ashindwe kufanya vizuri hapa? Lakini pia tunamuona kuna Celestine Okwa. Ni mchezaji tishio kweli kweli, mchezaji ambaye anacheza zaidi ya nafasi zote za mbele pale anacheza. Ni mchezaji mwenye spidi, mwenye talent ya hali ya juu, anaweza kufunga, ana skills za kutosha. Ni mchezaji ambaye wana Yanga kweli kweli, yani wana matumaini naye mengi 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 na makubwa. Ukiachilia huyo, kuna mchezaji ambaye Stephane Aziz Ki mwenyewe kwa mdomo wake ametutamkia hapa, mmelamba dume.
Mohamed Doumbia, midfield ya mpira, mtu ambaye hana mambo mengi, anachojua ni kupiga pasi, kupiga mashuti golini, kusambaza upendo na uwezo mkubwa alikuwa nao ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni usajili ambao Young Africans tumefanya safari hii ni wa tishio kubwa. Huo ni wa nje, lakini kwa ndani tumeshuhudia Offen Chikola. Tumemtoa kijana kutoka pale Tabora United ambaye alikuwa na mwendelezo mzuri na msimu mzuri sana 2024-25 na alifanikiwa kutufunga pia. Kwa sisi kama Young Africans tukaona kwamba huyu kijana anatufaa, na ni kweli ni moja ya mawinga ambao Tanzania sasa hivi tunajivunia na tunaamini.
Mkaona asiwafunge tena awafungie.
Ndio sifa ya klabu kubwa. Unaweza ukamconvert mchezaji huyu kutoka kwenye hata Ulaya tunaona wachezaji wakubwa, mtu anaona anamzuru au ana madhara akikutana naye basi anamchukua kwa sababu ya utembo aliokuwa naye, ukubwa aliokuwa nao, mchezaji hawezi kukataa na akaweza kumsaidia kwenye misimu.
Sawa. Licha ya usajili ambao umefanyika tayari na mafanikio yote ambayo mliyapata msimu uliopita, kuna labda kuna sehemu ambayo unaona imepungua, unatamani viongozi wafanye usajili?
Kwa upande wetu wa Young Africans sisi tumemaliza ligi tukiwa bora kusema la ukweli. Hatujaona weakness yoyote popote pale. Ila tulichokifanya ni kwa sababu tunahitaji kuwa na kikosi kipana, kikosi chenye ushindani ambacho kitatufaa au kitatuweka bora zaidi na kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi kimataifa. Lakini kikosi Young Africans tumemaliza kikiwa kikosi bora, kikosi ambacho kinaweza kuchukua makombe matano, kumfunga mtani mara tano mfululizo. Hiko kikosi unaanzaje kukiona sio bora? Au unaonaje shimo au pengo hapo? Kwa maana yake ni kwamba sisi ni bora, lakini tumezidisha ubora, tumeongeza ili kuwa bora maradufu. Ndio tulichokifanya msimu huu.
Mtazamaji wa KASACO Media, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.